Kiambere, kaunti ya Embu wamepokea chakula cha msaada kutoka kwa serikali ya kaunti hiyo. Akizungumza kwenye hafla hiyo, Pete Nguru ambaye ni waziri wa kaunti hiyo amesema kuwa serikali itawalinda watoto kutokana na changamoto za aina yoyote. Shadrack Kareria na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza katika hafla hiyo ya kutoa chakula cha msaada kwa watoto 400 mayatima katika wadi ya Kiambere, kaunti ya Embu, Pete Nguru ambaye ni mmoja kati ya mawaziri katika serikali ya kaunti ya Embu amesema kuwa serikali ya Embu itaendelea kuwatunza watoto.
Hapana, siasa iliisha. Kwa hivyo mheshimiwa, tuongoze kwa hiyo unity ni Kiambere.
Naye mwakilishi wadi wa Kiambere Eleni Mwaniki amewataka wazazi kuwajibika katika malezi ya watoto wao huku akita dhidi ya ukeketaji wa wasichana.
Ama namna gani? Tuachane na hiyo maneno ya kufanya FGM. Wacha hao wasichana wakae hivyo. Kana atia? Uria urabangite uboro ucio na gake agetha thigũkũ ĩno twakumenya ni majimbo.
Mwaniki amewataka maafisa wa polisi kulivalia njuga na kuwakamata wote wanaowapachika mimba watoto wasichana.
They are the law enforcers on the ground. Wao ndio wanafaa kufuatilia mpaka wajue ni nani alipeleka wapi akaenda wapi. Na alienda hivyo ikakuwa namna gani? Kwa sababu hata wengine walifanya mtihani wa KCPE and even the KCSE wakiwa na watoto wadogo underage. Lakini hatujapata hata mmoja amesimama kwa mbao for that development.
Viongozi hao wameahidi kuhakikisha kuwa watoto mayatima wanapata makazi na elimu bora.
Kwa hivyo mimi ningewaomba na wale wako shule, asanteni sana, na wale wengine wako hapa, tafadhali wacha kila mtu aweze kujoin secondary school. Kama uko na hiyo moyo ya kusaidia, tafadhali saidia ukiwa unasaidia, si kusaidia ikiwa mtego.
Shadrack Kareria, Look Up TV.